Nice Catering Company Limited ni watoaji huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gesi na oili, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Kadhalika, tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Nice Catering ni moja ya kampuni bora kabisa kwenye huduma ya chakula nchini. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754 28 28 34 au 0767 96 34 94 au kwa sanduku la posta 61 38 Dar es Salaam au kwa barua pepe info@nicecatering.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Ninaamini Mwenyezi Mungu ana mpango mzuri na wakina mama wa mkoa wa Mbeya. Na niwaambie, sitawaangusha wakina mama wa mkoa wa Mbeya. Nitafanya kazi kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote, kwa uwezo wote, na nitamlilia Mungu anipe nguvu ambazo hakuna ambaye anafikiria mimi naweza kufanya. Nitafanya hayo kwa sababu ya kutunza heshima ambayo Mheshimiwa Rais amenipa. Tuna wakina mama wengi ndani ya bunge, tuna wakina baba wengi ndani ya bunge. Kama ni kusoma bunge la mwaka huu, wasomi wamejaa mle ndani. Lakini kwa nafasi ile kupewa mimi Maryprisca, mimi ni nani? Lakini kwa sababu ni wakati wa Mungu nimepokea na nitafanya kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nawapenda, nawaomba muendelee kuniombea. Wizara ya Maji wote tunafahamu ni wizara nyeti, na sisi ndo wahanga namba moja. Mimi kuweka ndoo kichwani nafahamu raha yake na uchungu wake ndoo ikiwa hapa. Nitajitahidi kwa nguvu zangu na kwa msaada wa Mwenyezi Mungu ili niweze kuwawakilisha vizuri. Mabomba yaliyokamata kutu kwa miaka mingi mwaka huu yanakwenda kutoa maji. Nina kiburi cha kuongea hivyo kwa sababu Mheshimiwa Rais kama ni fedha ametuwezesha, fedha tunazo Wizara ya Maji. Lakini tumshukuru Mungu tuna wasomi na wataalamu wa kutosha Wizara ya Maji. Swala lililobaki ni kusimamiana, na kipengele hicho mimi Mungu alinijalia. Nitajitahidi kufanya kwa kila namna kuona mama anatua ndoo kichwani, mama anatembea umbali mfupi kupata maji, ikiwezekana yatoke ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo akina mama, ninawashukuru kwa nafasi hii adhimu ambayo ile tarehe mliona kwamba hebu tumpe huyu binti aende. Kibali kile kwa sababu mlifanya kiroho safi, ndio maana Mungu ameendelea kuweka mkono wake. Asanteni wakina mama wa Mbeya Jiji. Nimekuwa nikiwaza nahitaji miradi. Kuna wilaya nyingine rahisi kubuni mradi. Ukienda Mbarali ni wakulima, rahisi kuambia tutafuteni shamba jamani, tuanze kilimo, si ndio jamani? Ukienda Chunya madini, utasema tuwekeni makarasha tuanze kufanya. Ukienda vijijini wanalima mahindi, tufungeni mashine za kusaga tumiliki mradi. Nilikuwa naumiza kichwa, Mbeya Jiji tutalima lami? Maana Mbeya Jiji lazima tubuni biashara. Ninawapongeza kamati tendaji, kamati tekelezaji ya UWT wilaya mlivyoweza kushirikiana na katibu pamoja na mwenyekiti wetu wa wilaya mkabuni mradi huu. Hongereni sana. Huu mradi tukiufanyia kazi ni ukombozi, usimamizi wake pia ni rahisi. Hivi watu wakiselebuka humu kicheni pati, na sisi ndio wenye vicheni pati, uongo? Ina maana vicheni pati vya hapa jiji leo tutalazimisha lazima vitumike kwenye ukumbi huu. Na nikiangalia pale kwa madiwani wa jiji wote wajanja, wakina dada yetu Msai, hayo ndio mambo yao. Wamama wa Connection. Naamini huu ukumbi tutautendea haki utakapokamilika. Hongereni kwa kubuni kitega uchumi ambacho hakina mawaa. Hiki ni kitega uchumi kizuri, hongereni sana. Kupitia risala ile iliyojaa utaalamu, katibu, risala hiyo imeenda shule vizuri. Na mimi niseme nitamuunga mkono dada yangu kwa sababu amekuwa akiniombea vizuri sana huyu dada. Na mtuombee jamani, tufanye kazi kwa ushirikiano. Maana mashirikiano ya sisi wabunge yatavusha wanawake wa mkoa wa Mbeya. Amekuwa akiniombea mara nyingi na mimi ni bosi wake sasa hizi. Kule ndani ya jengo kuna mambo mengi, maana nikija hapa inabidi niongee kwa utaratibu sana. Na ninajivunia kwa sababu mimi ndo mdogo mdogo pale kidogo Huku nikideka deka, huku kuna dada, huku kuna dada, maisha yanakuwa rahisi. Kwa hiyo na mimi nitamuunga mkono dada yangu katibu, mwenyekiti mamangu Suma, na mimi nitachangia milioni 7. Kwa hiyo niseme tutaanza hivyo. Sio kwamba tukitoa hapo sasa tutarelax, hapana. Tutaendelea kuwa bega kwa bega na ofisi ya wilaya kuhakikisha hili jengo linakamilika. Hizi ambazo tunazitamka, naamini dada Suma, ni kutokana na mapato yetu, si ndio? Itafika mahali tutabidi tushirikiane na ofisi kutafuta wadau wengine watakaoweza kuja kutufanyia skimming waje, watakaoweza kutupakia rangi wapake, watakaoweza kutupa ofa ya viti watupe. Kwa hiyo tutashirikiana ili kuona mradi huu lazima ufanye kazi mwaka huu 2021 mapema iwezekanavyo. Mama zangu wa Mbeya Jiji, mimi kiu yangu jamani ni miradi ya maendeleo. Hata tukisema tuitane mabaraza kila mwezi tukapeana posho 20,000 20,000 inatusaidia? Takupa 20,000 hujafika nyumbani imeisha. Ukiulizwa ulikatiza mahali ukala chakula 3,000, ukanunua kilo ya nyama 7,000, 10,000 imeisha. Ukipanda kabajaji 2,000 umefika na 8,000. Ukisema sijui ununue na kasukari, hela imeisha. Sasa ni vema tuhakikishe tunakwenda kufanya siasa za kimapinduzi. Lazima tuhakikishe tunakwenda kuwezeshana kweli kweli. Jamani, mnajua sisi tunavyoitwa, tunaitwa wawakilishi wa wanawake wa mkoa wa Mbeya. Ndio ubunge wetu sisi. Sisi tunawakilisha wanawake wa mkoa wa Mbeya wapi? Bungeni. Wewe ukiwa mwakilishi mwenye roho kweli ya kuwakilisha, maana yake unachoenda kupambana nacho huko mbele, kwa maana ya neema, ile neema hawa unaowakilisha lazima ifanye nini? Tuombeeni. Tuna mawazo mazuri mengi. Ili naamini tumelitamka kwa sababu limekuja mezani. Baada ya hili, haiwezekani miaka 5 wabunge wazima tukaishia kuchangia ujenzi wa hili. Hizi ni salamu za mwanzo. Naamini tutakaa tena chini, ikiwezekana bunini mradi mwingine ili tuweze kuona kwamba huo mradi ikiwezekana hata kila mwisho wa mwezi basi makatibu na wenye viti wapatage posho, kwa sababu hatuwezi kuwalipa mishahara. Kama sisi wabunge tunalipwa mishahara, si ndio? Hatuwezi kuwalipeni nyie mliotusababisha sisi kwenda kule kuwapa mishahara. Basi angalau posho.
Angalau mtu uone raha ya kukitumikia chama. Lakini vile vile ujenge heshima nyumbani. Unapoagaaga unakuja kwenye vikao huku unashangaa baba ameshapangusa viatu kakuwekea mlangoni. We, mbona unachelewa huko ndani utoke? Hayo yote ndugu zangu yanawezekana tukiweza kuombeana, tukiweza kutiana moyo kwa maneno mazuri, tukiweza kushirikishana vema. Kwa sababu ikiwa mtu mmoja mmoja, niseme niwafikie mmoja mmoja, uongo, utaishia kutoa 10,000, 20,000, haitoshi. Lakini tukiweza kuwekeza, wakina mama tunakwenda kujenga heshima, na lazima wakina mama tujenge heshima zetu. Wimbo wa dadangu hapa amesema sisi wanawake tulizaliwa vema tujitambue. Na hata mimi sijasimama kukutunza pale, lakini nilikuwa nakusikiliza kwamba nini kipo mle ndani. Umeongea maneno ya kutiana moyo. Wakina mama lazima tujitambue, tuneneane mema, tutakiane heri, tuweze kushirikishana inapobidi. Pale la moja moja inapobidi sana, basi tutamsihi Mungu atupe uwezo, tutasaidiana. Lakini kubwa tujihakikishie tunajikita kwenye kuweka miradi. Kwa hiyo huu mimi naomba niuite mradi namba 1. Ninaomba niwape nafasi nyingine muendelee kutafakari, tupate mradi mwingine kama Mbeya Jiji, alafu tupeane mrejesho, utahitaji labda kiwango gani cha mtaji, alafu tuangalie ushirikishaji. Wewe unayechanga shilingi 2,000, mimi ninayechanga milioni 7, wote tumejenga kitu kimoja. Tunachokihesabu pale ni nini? Umeshiriki. Kwa hiyo hata huo mradi mwingine ukichanga shilingi 5,000, mimi nikaja nikaleta tena milioni 7 au 10, lakini bado itakuwa inaonekana kwamba tumeshirikiana. Na tukiweza kushirikiana hivi, mama zangu, tutafika mbali. Ili tunapofika 2024, 25 mwanzoni, tukae chini tujiulize. Mnamkumbuka dada yetu Tulia alikuwa anasema huu ni wakati wa hesabu. Mnakumbuka yale maneno? Alijinasibu kwa sababu mwenzetu aliingia kwa kasi ya kuwatendea haki wananchi, alifanya mengi mazuri. Ndio maana alikuwa anasema huu ni wakati wa hesabu. Sasa kwa hiyo mama zangu, tuendelee kufikiria mradi mwingine mzuri, usiwe mradi mgumu kusimamia, kwa sababu kila mmoja atakuwa na majukumu yake. Kwa hiyo tusiipe ofisi wakati mgumu, tusiipe ofisi majaribu. Tuangalie mradi ambao usimamizi wake unakuwa rahisi, basi tuweze kuweka hicho kitega uchumi cha pili. Ninaamini mabaraza kama haya hapa sasa hivi zingepita Great Malta, zinapita Savana, zinapita kinachowezekana kunyweka kinyweke. Hivi sisi ni wa kufanya baraza kavu kavu hivi jamani? Kweli? Na haya matenge tuliyovaa tukae kavu kavu kweli? Lakini ninaamini tutakavyoshikamana, katibu hataumiza kichwa. Sasa baraza hili nimeliandaa ghafla, sijaomba wadau hela, hakuna cha kwenda kuomba. Tujiandae, tujiwekeze, tunapokuja kwenye baraza hamna shida. Toa milioni, lete vinywaji watu tunywe. Toa milioni, lete sambusa zipite hapa, sambusa nyama tule. Kwa sababu hatuhitaji kufanya kazi na stress. Uongo.